Ba, tuko kwenye baby shower ya Zuchu na hapa tuko na rafiki kipenzi wa Zuchu, Shamira. Shamira, hongereni.
Asante, tunashukuru.
Auntie Shami.
Auntie Shami.
Hongera sana.
Asante sana.
Umetunza hii siri kwa muda gani?
Miezi 9.
Miezi hivi ndo kabisa anakaribia kujifungua.
Yeah, of course, inshallah. Tuna muda wote tunasubiri tu Mungu mwenyewe inshallah.
Mashallah, hongereni.
Asante.
Last time tunapiga story ulimkimbiza kwanza Zuchu, nikakwambia niongee na Zuchu, ukasema ana haraka. Kumbe kipindi kile ulikuwa hutaki ijulikane.
Yeah, sababu mwenyewe hakuwa tayari. Kwa hiyo sisi kama watu wake wa karibu, jukumu letu ni kuhakikisha privacy yake ndo kitu cha msingi.
Inalindwa.
Yes.
Kwenye Imbeju kuna pictures na videos ambazo zilikuwa zinaonyesha wazi ni mjamzito. Mlikuwa mnakataa.
Tulikuwa tunakataa.
Binti yuko sawa.
Na kwa zile media ambazo zilikuwa zikiposti picha tumbo linaonekana, nilikuwa nawapigia haraka sana.
Mnawapata.
Halo, jana nawapigia simu waandishi kuwaalika, wananiambia, ehe, Shamira unataka tupte nini? Kwa sababu ilikuwa muda mwingi nikiona wameposti nakuwa napiga.
Wakiona simu yako ni kuomba tu.
Ya, na uzuri na washukuru waandishi, tunafanya nao kazi vizuri sana. Hata leo mmejitokeza kwa wingi. Ya, kwa hiyo ilikuwa hatutumii nguvu, ilikuwa tu ni maelewano kwamba privacy yake ni muhimu na mtu anafuta na wala haandiki kama Zuchu ni mjamzito. Kwa hiyo sisi pia tunawashukuru sana.
Sahihi. Shamira, moja kati ya sifa kubwa ya Zuchu ni kuto kujichanganya na watu wa mjini. Yaani hana umjini mwingi. Ni dada fulani mtulivu. Hata Divoice nimemsikia kwenye speech yake anasema dada umejitunza. Yaani kwa maana amezaa kwenye ndoa. Yaani mimba yake amepata kwenye ndoa, right? Inakuwa shida sana kuwaalika watu kwenye shughuli yako kama wewe huonekani sana kwenye shughuli zao. Ilikuwa shida sana kuwaalika watu leo hapa?
Hapana, haikuwa shida kwa sababu Zuchu ni mtu wa watu. Hata ukiangalia posti yake ya jana ambayo alitangaza ujauzito wake, si kwamba hana marafiki wa mjini, lakini ana watu wa karibu ambao wanashirikiana nao kwenye kazi na masuala mengine ambayo yanamhitaji yeye kama msanii. Kwa hiyo ni kweli si mtoto wa mjini kwa maana ya watu wanavyoelewa neno mtoto wa mjini, lakini ni binti msanii ambaye anajichanganya na wasanii wenzake kwenye industry tofauti tofauti. Kwa hiyo haikuwa inanisumbua mimi hata mwanzo, kwa sababu ilikuwa surprise, unajua hakuwa anajua mwanzoni. Kwa hiyo hata nilipokuwa, yes, alikuwa hajui.
Kwamba mnamfanyia baby shower? Surprise.
Yes, it was.
Amejua lini?
Amejua jana kwa sababu, yes, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaanza deco na nini.
Wakati amepost picha.
Kwa hiyo alikuja, kuna muda ikawa like kuna nini, ndio ikabidi nimwambie, lakini muda wote hakuwa anajua.
Reaction yake ilikuwaje?
Kwa sababu alikuwa hataki.
Nilijua tu.
Haikuwa kwenye mipango yake. Kwa hiyo mimi tayari nili approach watu kama alivyosema mwenyewe, kampuni ya Mamahood. Kwa hiyo alivyosema tutafanya, tukaanza kufanya mipango. Yes, lakini haikunipa ugumu kwa sababu Zuchu ni mstaarabu. Unajua kutokuwa mtoto wa mjini au kuto kujichanganya na watoto wa mjini haimaanishi ni kuto kuzungumza nao, kuto kushirikiana nao kwenye mambo yao, wanapokuita, wanapokualika. Na sisi muda mwingi tunapokuwa tuna majambo yetu huwa tunawaalika. Sisi hatuwasemi kama watoto wa mjini, tunaamini kama partner ama washirika wenzetu kwenye mziki ama kwenye industry kupitia tasnia mbalimbali, yani kwamba wasanii, wa maigizo, wa mziki na watu wote, content creators, sisi tumekuwa tukiengage nao moja kwa moja, na hata kipindi ambacho Zuchu amekuwa hawezi kushiriki, basi mimi nitakuwa nimeshiriki.
Sahihi.
Na watu huwa wananiona matukio mengi ya sana.
Mimi nakutana na wewe sana.
Muda mwingine sio kwa sababu yangu tu, kwa sababu ya interest pia ya Zuchu, kuhakikisha tunamconnect Zuchu na makundi mbalimbali. Yes.
Shamira, mimi mwenyewe nilivyofika hapa nikasema what the point ya Zuchu kuficha ujauzito alafu anakuja kuonyesha baby shower bado hajajifungua. Yaani what the point ya kuficha muda wote ule?
Ndo kama nilivyokuambia, hakuwa anataka.
Hata hii mmemlazimisha nyinyi.
Yes, yani si tumemlazimisha, ni kwamba bibi tu tumwambie tumepanga sisi kama ndugu zako, tunajua wewe upendelei hivi vitu, unapenda privacy, lakini sisi kama ndugu zako tunatamani tushirikiane na wewe kwa sababu harusi yake ilipita, hatukufanya sherehe yoyote. Kwa hiyo tukaona hii ni moment muhimu na ni moment ya kipekee kwake, mtoto wake wa kwanza ndani ya ndoa yake. Kwa hiyo tukasema acha tuwe naye. Kwa hiyo nilitumia nguvu kidogo kumuelewesha, lakini kwa sababu alishaona jitihada tulizozifanya, tushatafuta na watu, makampuni, lakini pia tulishaanza mpaka mapambo. Kwa hiyo akaridhia, akasema sawa. Yes, kwa hiyo Nadhani sisi tusingekuwa na jitihada za kufanya, angeficha tungeona tu mtoto. Kwa sababu hata zile picha za muda mrefu kama uliona mimi nimepost picha bado mimba yake sio kubwa kabisa. Ya, kwa hiyo muda mrefu mwenyewe hakuwa anataka tuposti wala watu wajue. Na sijui kwa nini, lakini naamini tu ni msimamo wake na utofauti wake.
Posti kwanza, nani amemlazimisha?
Hatujamlazimisha.
Aliposti tu mwenyewe.
Aliposti mwenyewe kwa sababu
Ila alikuwa amejua mnamfanyia baby shower, ndio maana akaamua kupost.
ndio yes, kwa hiyo aliridhia kwenye moyo wake, akaona atusaidie na sisi mambo yaende vizuri. Yes. Kwa hiyo mimi nachopenda kitu kuhusu Zuchu ni mtu mwelewa sana. Ni mwelewa, yani inapokuja swala la kuzungumza na Zuchu, iwe positive au sisemi negative, lakini kwa maana ya maboresho au marekebisho ama maoni, ni mtu ambaye huwa anapokea maoni ya aina yoyote.
Ana sikio la kusikia.
Anasikia, ila tu muhimu ni kwamba unapoenda kuzungumza naye ama kumshauri unaenda kwa staili ipi, unajua sio staili ya kumharass na kufanya ajione labda hawezi, ajui, mjinga. Yes. Lakini sisi wenyewe tuna njia zetu za kuambiana na za kupeana ukweli. Yani kama uliona kuna video alikuwa kwenye Imbeju, alikuwa anaelezea jinsi gani mimi nimekuwa nikimwambia ukweli.
Yeah.
Na kuna muda mwingine huwa inaniletea shida. Lakini mimi naamini kwamba Zuchu ni rafiki yangu ambaye nampenda sana na najua uwezo wake, nafahamu malengo yake. Kwa hiyo sitakubali siku moja kuwa chawa au sitakubali siku moja kuwa mnafiki ili yeye afurahi.
Sahihi.
Yeah.
Shamira, kuna kitu ambacho mimi nimekifurahia baada ya Zuchu kuposti picha. Unajua mi kuna time huwa namwangalia Zuchu nasema hivi Zuchu ana moyo gani? Kwa sababu kuna kipindi wakimwamulia mtandaoni king'ang'a sijui nini nini. Kitu mimi nilichofurahi ni kupost picha hawajambul. Kusema hey, mpaka unamzalia sijui nini. Unajua kila mtu amefurahi kwamba ni mjamzito na amepata ujauzito kwenye ndoa. Mwenyewe mapokeo yake baada ya kupost na kuona ile positivity ya watu walivyopokea, alisema nini?
Mimi ukiniuliza negativity na positivity kwa asilimia, Zuchu anapata positivity maybe 70%, negativity ni 30%.
Oh, chache sana.
Yeah. Zuchu ni msanii anapendwa, na ukitaka kuona hilo unaweza kuona hata kwenye platform namba zake, show anazofanya. Lakini hii ni kwa sababu ya jitihada na utu wake. Huwaga anamwambia sana Zuchu, you are a very good person. Na hata ile Good People Gang haikuja kwa bahati mbaya. Zuchu, she's a good person. Yani she's a woman ambaye mimi pia huwaga namwambia mimi napenda siasa na biashara, lakini Zuchu ni role model wangu.
Na yeye alisemaga siku moja huko mbeleni nitakuja kuolewa na mbunge au waziri.
Yeah, ilikuwa kwenye kampeni actually, tulikuwa pamoja kwenye gari kwa tu ana yes.
Kuchangamsha.
Kwa hiyo yani mimi ukiniambia nione kwamba eti niwe distracted kwa negativity au comments za Instagram au mitandaoni hazinishtui kwa sababu mimi namjua Zuchu na najua jinsi gani Zuchu anapendwa. Ukisema ukimtoa Diamond Tanzania, hakuna msanii ana mashabiki kama Zuchu. Yani you can, yani sio tu hata watoto, wale mashabiki kweli ambao wakiamua tuna ripoti page inafutwa na inafutwa kweli.
Naelewa tena hadi watoto.
Tumeona watu wanalalamika page yangu imefutwa, si Zuchu.
Ulikuwa una Zuchu.
Yeah. Kwa hiyo she's lovable. Na wanasemaga mti wenye matunda unapigwa mawe.
Yeah, sahi.
Kwa hiyo mimi wala sitashangaa watu wakiongea she's a star, she's a superstar. Yani like ana ndoto kubwa. Unasema ukiona ndoto zako haziwatishi watu, ujue yani amka tu ukaoge utajikojolea.
Ujue wa kawaida.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo Zuchu yeye she's a star. Hivyo vitu vyote vinatokea, ninaamini tu ni sehemu ya kumjenga na kumfanya awe bora zaidi.
Okay. Shamira, nisipouliza hii itakuwa si sawa. Watu wanasema kwenye shughuli za Zuchu, watu MC, kwa mfano Mina anakuja kuwa MC, Mina anatokea Clouds FM. Zuchu yuko WCB. WCB wanahusika na kule Wasafi Media. Wasafi Media kuna watangazaji wengi ambao wanaweza kuhusika, lakini kama hivi leo wanaonekana wengi wametoka sehemu nyingine na sio kule upande ule. Kuna shida?
Hauna shida. Sisi hatujafanya project ya media. Tumefanya project ya familia. Zuchu na Mina wanaitanaga Chachi, ndo nickname za.
Si watu wa Zanzibar.
Yes. Ko I cannot say too much kwenye hilo kwa sababu yeye ndo anajua ukaribu wao, lakini mimi ndo nimemuomba Mina Kwa sababu hii ni sherehe ya marafiki zake. Kwa hiyo hatujamlipa, hajaja Mina kwa sababu mbona kulikuwa kuna Mishi Bomba pia. Yes, kwa sababu Mishi Bomba ni kama anti yetu.
Nimeona.
Yeah, kwa hiyo wote waliokuja leo wamekuja kwa sababu ni watu wa karibu wa Zuchu, sio kwa sababu wanafanya kazi wapi.
Okay.
Yes.
Sasa Shamira, kitu kingine ambacho kimenishangaza mimi, nimepiga kelele pale nilipoona mtoto wa kike, nimepiga sana kelele pale, nimefurahi. Lakini pale si ilitakiwa awe na mume wake kwa wakati gender inakuwa revealed. Si ilitakiwa awepo na Diamond, ni kwamba hamkumpa taarifa, hamkumwalika.
Ah, inawezekanaje kufanya tukio bila baba yake? Lakini bila taarifa ya baba yake. Siwezi kusema mimi ni rahisi kuzungumza kuhusu Zuchu kwa sababu unafanya naye kazi, lakini siwezi kujua ratiba ya Diamond.
Kuliko.
We all know Diamond ni mtu mkubwa sana. Yeah, so amekuja, ame show up.
Na Zuchu kataka aanze kulia pale.
Na ni utaratibu wa kawaida Diamond kuchelewa kwenye matukio.
Ah, ni mchelewaji mzuri eh?
Matukio yote hujaona.
Ah, mimi nikajua kwenye la mtoto wake kidogo atawahi.
Ah, no, ndio maana anasema siwezi kujua ratiba yake ilikuwaje. Ya, lakini anajua na tusingeweza kufanya
Alafu nasikia baba naye amejua jinsia ya mtoto mtandaoni.
kwa sababu hata Zuchu hakuwa anajua, mimi ndo nilikuwa najua. Yes.
Kwani jamani hamkwenda kufanya naye ultrasound?
Si tulitaka kufanya gender reveal. No, nilizungumza na madaktari kwamba Zuchu hatakiwi kujua.
Alijua kama mnampima gender?
Yes. No, hakuwa anajua.
Ila
Yes, hataki Zuchu si yeah.
Private.
Kwa hiyo mimi ndo nilitengeneza na daktari, tukaenda tukajua, tukakaa kimya. Ndio utaratibu wa gender reveal kwa watu wanaofahamu, uwaga wazazi hawapewi taarifa ya.
Hawajui. Diamond amefurahi sana, anasema mtoto wangu wa kike wa Tanzania.
Yes.
Yaani hatari hatari, nilimsubiri kwa muda mrefu sana.
Ni kweli, yes.
So anaenda kuwa mtoto ambaye anapendwa zaidi kwa Diamond.
I don't know. Mimi siwezi kuzungumza sana.
Hii nakupa.
But yes, of course, kwa jinsi alivyozungumza I can say that. Lakini you know Diamond is ni shemeji yangu. Kwa hiyo ukiachana na kwamba shemeji yangu kote ni bosi wangu, so by maana tu sisi watu wa pwani wa Zanzibar, unajua mimi ni Mpemba na Mtanga eh.
Kote kote alafu haifai.
You cannot talk too much kuhusu shemeji yako, mipaka hairuhusu.
Ah, uliniambia.
Lakini all in all amefika, mmemuona.